Sote kwa pamoja tuna jukumu la kukatazana maovu, lakini pia kuamrishana mema. Kwa hiyo ukimuona ndugu yako Muislamu anafurahi katika furaha ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni juu yako umnasihi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنو بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. أيها الناس، الله سبحانه وتعالى atukumbusha katika kitabu chake katika hali ambayo kwamba walikuwemo baadhi ya watu, na mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza kutokamana na hali kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akimwelezea Qarun asema, inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika ya Qarun alikuwa ni katika kaumu ya Musa. Fabagha alaihim, akawafanyia jeuri na dhulma, akawadhulumu katika yale waliokuwa nayo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa atainahu min alkunuz, na Qarun tulimpa katika hazina, tulimpa katika mali, Allah alimfungulia katika dunia. Ma inna mafatihahu, hazina ambayo kwamba zile funguo za kufungulia hazina zake zinakuwa ni zenye kubebwa na watu wenye nguvu. Lakini pamoja na yote, Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyokuwa nayo Qarun, kukatokea watu ambao kwamba wakamnasihi na kumwambia, idh qala lahu qaumuhu, walipomwambia watu wake, la tafrah, usifurahi, usiwe na furaha sampuli hii, inna Allaha la yuhibbul farihin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hapendi wale wenye kufurahi kwa sampuli ya furaha kama hii ya majigambo. Ayuha nnas, katika aya hii kuna faida tatu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia katika aya hii. Faida ya kwanza, al-ibtiadu ani dhulm, watu kujiweka mbali na dhulma. Pale Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hali ya Qarun akasema, fabagha alaihim,
Akawafanyia jeuri na kuwadhulumu watu wake. Tufahamuni ibadallah ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimeharamisha dhulma kwa nafsi yangu, lakini pia nikaijalia kuwa ni haramu baina yenu, fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Bali Mtume alayhi salatu wassalam kama anavyopokea al-Imamu Muslim rahimahullah min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, يقول النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا الظلم, yogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyama, hakika ya mambo vile alivyo dhulma ni magiza siku ya kiyama. Kwa hiyo ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha dhulma, lakini pia ni wajibu kwa Muislamu kujiweka mbali kutokamana kudhulumu kwa sampuli zote. Mtume alayhi salatu wassalam yawman min al-ayyam aliwauliza masahaba zake kama alivyopokea al-Imamu Muslim katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira asimulia sema ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam yawman min al-ayyam aliwauliza masahaba zake, atadiruna mal muflis, hivi mwafahamu ni nani alifilisika? Faqala as-sahaba al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mataa', muflis katika sisi. Na leo Mtume alayhi salatu wassalam angelituuliza hii leo, kadhalika pia sisi tungemjibu sawia na alivyojibu masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wakasema ridwanullahi alayhim ajma'in, almuflisu fina, aliyefilisika katika sisi, man la dirhama lahu wala mataa', ni yule ambaye kwamba hana pesa lakini pia hana chochote cha kumiliki katika huu ulimwengu. Hadha huwa almuflis. Mtume alayhi salatu wassalam akawafahamisha na kuambia, almuflisu innal muflisa min ummati, hakika ya yule aliyefilisika katika umma wangu, yati yawm alqiyama, atakuja siku ya kiyama, bisalatin wa siyamin wa zakatin, atakuja siku ya kiyama pamoja na sala, saum, zaka na ibadat mbalimbali ambazo zimekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayati, lakini pia upande wa pili atakuja mtu huyu, qad shatama hadha, amemtukana huyu, wa qadhafa hadha, na akamsingizia huyu na yule tuhuma ya zina. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu, wa safaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu, wa dharaba hadha, lakini pia akampiga. Zote hizi ni sampuli mbalimbali za dhulma ambazo kwamba Waislamu leo wanazifanya. Wangapi katika sisi tunawatuhumu wanawake pamoja na wanaume wa Kiislamu katika jambo la zina? Wangapi katika Waislamu hawajasalimika midomo yao na kuwatukana Waislamu, bali kuwasengenya, lakini pia kuwachochea baina yao? Wangapi katika Waislamu hawajasalimika na kula mali za watu kwa dhulma na uadui? Mara ngapi tunasikia vijana wa Kiislamu wamejihusisha na mambo ya uhalifu, wakawavamia watu na kudhulumu mali zao. Basi sikia, Mtume alayhi salatu wassalam asema, mtu akija na hali kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam anasema, fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yatachukuliwa katika mema yake na watapewa wale waliodhulumiwa.
Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa in faniat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, yakiisha mema yake kwa namna watu wengi ulivyowapiga mapanga na kukula mali zao na kuwatukana, mema yako yakaisha katika kulipwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi, yatachukuliwa katika madhambi yao, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atakutupia. Thumma turiha fi an-nar, kisha utatupwa katika moto wa Jahannam. Wa hadha huwa al-muflis, na huyu ndiye mtu alifilisika. Tizama, utumie mali zako katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye a'mal mbalimbali zilizokuwa njema, lakini bilmuqabil uko na watu wengi unawatukana, wengine unawadhulumu mali zao kwa sampuli mbalimbali za dhulma, baadhi yao ukawavunjia heshima zao. Fahamu ya kuwa wewe utafilisika kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyofilisika Qarun katika huu ulimwengu. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza katika aya hii. Ama faida ya pili, kuna uwajibu wa Waislamu wa kulazimiana na jambo la kunasihiana, kama vile watu wa Qarun walipomwambia Qarun, la tafrah, usifurahi kwa kujigamba ukavuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yuhibbul farihin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hapendi watu wenye kufurahi kwa majigambo sampuli hii. Ayuha nnas, wangapi katika Waislamu katika siku ya leo wameazimia katika namna ya kuonesha furaha zao kwa namna ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi katika Waislamu wamewekeza pesa zao kwa ajili ya kwenda katika vilabu ili wawe ni wenye kwenda kulewa, bali baadhi yao wana wanawake wamewekeana mikataba baada ya salatul Eid wakatoka nao kwa ajili ya kufanya yale ambayo kwamba watayafanya. Hii ni katika furaha ambayo kwamba ilimwangamiza Qarun. Allah akawatumiliza, Allah akawajalia watu wakamtahadharisha na kumwambia la tafrah, usijifurahishe kwa sampuli ya furaha mbovu kama hiyo. Inna Allah la yuhibbul farihin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hapendi watu wenye kufurahi kwa furaha kama hizi. Kwa hiyo ibadallah, sote kwa pamoja tuna jukumu la kukatazana maovu, lakini pia kuamrishana mema. Kwa hiyo ukimuona ndugu yako Muislamu anafurahi katika furaha ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ni juu yako umnasihi, kwa sababu tusipofanya hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama ilivyokuwa katika hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu imo mikononi mwake, la ta'murunna bil ma'ruf, hakika mtaamrishana mema, lau hamtaamrishana mema, wala tanhauna 'anil munkar, lakini pia mutakatazana maovu. Ikiwa hamutafanya hivi, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam atuhofia na kutuambia kama tutafanya hivyo, la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum ikaban min, na waogopea kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huenda akawateremshia adhabu kutoka kwake. Na katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hapo ulimwenguni ni Allah subhanahu wa ta'ala kukupa maisha ya dhiki kama alivyoahidi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila kinachokutokea katika huu ulimwengu ni sababu yako wewe Muislamu katika kuacha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume atukataza na kututahadharisha endapo tutawacha kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Ukimwona Muislamu mwenzako usipomtahadharisha na kumkataza kufurahi kwa furaha mbovu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume alayhi salatu wassalam anakuogopea Wewe pamoja na mimi ya kuwa itafikia mahali Allah atateremshia adhabu, lakini pia tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, fala yustajabu lah, na Allah hatowajibu watu kama hawa. Kwa hiyo hii ni hasara ndugu yangu Muislamu. Tushikamane na jambo la nasiha kama walivyofanya jamaa katika kaumu ya Qarun, katika kaumu Musa, walipomwona Qarun amevuka mipaka katika yale aliyokuwa nayo, wakampa nasaha na kumwambia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapendi sampuli ya furaha kama hii. Ama faida ya mwisho, aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha kutokamana na jambo la kibri kama alivyofanya Qarun alayhi min Allahi ma yastahik, baada ya yale aliyopewa na Musa alayhi salatu wassalam na nasaha alizoambiwa, lakini maa dhalika istakbara, alifanya kibri na akajinaki kwa majigambo aliyokuwa nayo, ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwangamiza. Ayuha nnas, tufahamuni ya kuwa kibri mwisho wake ni mbaya mno. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoulizwa kuhusiana na jambo la kibri, Waislamu wakiambiwa kuhusiana na kibri, kila mmoja atajivua, mimi sina. Lakini tizama Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza nini maana ya kibri. Faqala sallallahu alayhi wasallam, al-kibru batrul haq wa ghamtu an-nas. Kibri ni kukataa haki, lakini pia kuwadharau watu. Wangapi katika sisi imewajilia wao haki wakaikanusha kwa kibri na kwa inad? Wangapi katika Waislamu katika njia ya kuonesha wanafurahi katika furaha ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Umar radhiallahu anhu katika moja ya hadithi zake amefundisha asema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil kaza, Mtume ametukataza juu ya jambo la kaza, bimaana Waislamu kunyoa baadhi ya kichwa na kuacha baadhi ya kichwa. Wangapi katika Waislamu wakikatazwa jambo hili wanafanya kibri na inad? Hii ni sehemu ya kibri iliyomharibia Karun, ikampelekea kupata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kudidimizwa katika ardhi kutokamana na kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane na baadhi ya faida hizi zilizokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo la mwisho, tuhusiana kwa wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ziokoeni nafsi zenu lakini pia nafsi za jamaa zenu kutokamana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, moto ambao kwamba waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Kwa hiyo tuna jukumu la kila mmoja wetu kupeana nasaha majumbani mwao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kullukum ra', kila mmoja wetu ni msimamizi na ni mchunga. Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza kwa kila alichokisimamia. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ameleka wazi jambo hili akasema, man raa minkum munkara, yeyote atakayeona uovu basi ana jukumu la kuondosha uovu kama ule. Na haya ni katika masulia ya kila Muislamu kuondosha ubaya na munkar katika mausim za kheri kama hizi. Na tusisahau ya kuwa tupo katika vipindi vya kheri ambavyo ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kwa kutuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika vipindi vya kheri kama hivi. Kwa hiyo tushikamane na wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuziokoa nafsi zetu na nafsi za jamaa zetu kutokamana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo la mwisho ambalo kwamba ni nasaha ya Mtume alayhi salatu wassalam, na ni kitendo ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya katika siku ya Eid, alikuwa akikhalifu njia Anaenda na njia tofauti na ile aliyokujia. Haya ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama katika mambo ya makosa, kuna baadhi ya Waislamu hii leo wamehusisha katika ziarati al-qubur, kuzuru makaburi, wa hadha min al-bid'a, hili ni katika bid'a, si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu anafaa azuru makaburi muda wote na wala si katika siku ya Eid. Ama jambo la mwisho ni suala la Waislamu kupeana mikono. Wapo baadhi ya Waislamu kwa kisingizio eti ni mkono wa Eid wakapeana mikono kwa wake za watu na binti za watu. Haya ni katika mambo ya makosa. Kwa hiyo tushikamane na wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala na tuzingatie yale aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya akizungumza hali ya Qarun iliyomponza na kumharibia maisha yake na dunia yake na akhira yake. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi kulli makan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru ad-da'wana walhamdulillahi rabbil alamin.